Hapa Mkonze matukio yamekuwa mengi, leo tunasikia hili, kesho tunasikia hili. Matukio ya mauaji Mkonze ni mengi. Tunaomba serikali iingilie kati, tuone, tutazame, tutazame.
Ilikuwa hivi usiku, mida ya usiku kwenye saa 9 tumelala, mdogo wangu mimi anakuja ananifuata chumbani, anakuja ananiambia amka twende kamwone mama, damu zinatoka. Mimi ndo nimeamka naenda kumwangalia mama na mdogo wangu nakuta damu kitandani. Kwa hiyo nikaanza sebuleni kuchunguza nyumba na nakuta mlango uko wazi, nikafunga mlango nikaingia chumbani kwangu nikachukua simu, nikapiga simu kwa bibi. Jirani ni mama mkubwa lakini sikuwa na namba yake. Nikapiga kwa bibi ili ampigie mama mkubwa. Akampigia mama mkubwa, mama mkubwa ndo akaja. Alivyofika ndo akaja na majirani zake ndo akachukua mama na mdogo wangu ndo akapeleka hospitali.
Ilikuwa saa 8 usiku, nilipigiwa simu na mama kutoka Mbeya kwamba uende, nasikia huko mdogo wako amevamiwa. Na hiyo simu alipigwa na mjukuu wake ambaye anakaa hapa, mtoto wa kiume ambaye ana miaka 14, 14 sijui. Kwa hiyo alipofanyia hiyo tukio, yule mama alilala na watoto wake watatu kitandani, wa kike wawili wote na yeye. Sasa mdogo akaanza kwenda uani ndo amwamshe mama yake, mama nipeleke uani. Lakini baada ya kuamka akaona damu, mama yake ametapakaa damu, ndo kabidi wamwamshe kaka yake. Kaka yake ndo akapiga tafuta simu ya mama yake hakuiona, ikabidi ampigie bibi ambaye yuko Mbeya, ambaye ndo namba ameshika kichwani, ndo ambao ndo mama yangu. Mama yangu ndo akanipigia simu. Kwa nilivyokuja hapa na mimi nikaita majirani, tulivyokuja hapa ndo tukakuta hiyo hali. Mwamvita ndo hivyo, kamkuta Mwamvita amelala, nikaita kuita majirani, wakaja tukamchukua na kumpeleka hospitali. Tulienda polisi hospitali, polisi hospitali, tukarudi hapa na polisi kwa ajili ya uchunguzi, ndo tukapata hizo taarifa kwamba wote wawili tayari. Maana yule mama mtu wakati anaondoka hapa, mimi nilipata mashaka, maana alikuwa amemfunika kabisa, nikasema huyu sidhani, lakini mtoto mdogo alikuwa anakoroma, nikasema afadhali huyu anaweza, lakini tumepata taarifa wote wawili hawapo. Maana jioni saa 11 nilikuwa naye Mwamvita, saa 12 huyu binti Nurati Salma nilikuwa naye pamoja na Nurati. Cha ajabu, kwa nini hakusikika kwenye kitanda hicho cha Nurati asisikie chochote? Ilikuwaje? Laimu asisikie chochote chumba na chumba hiki? Sijui kwa kweli.
Nikaingia, cha kwanza nicho nikamkuta Salma amelala chini, kumfunua Salma ameingiliwa, damu zimemwagika, mtoto amevimba kichwa, ametapika puani, yani yupo ovyo, amechafuka. Basi nikamwambia Dapendo, tusifanye chochote, twende tukaite majirani. Tukapandisha tukaenda kuomba msaada, ndio tukaja tukambeba hospitali. Na wala hatuna historia kwamba Mwamvita alikuwa na ugomvi na mtu, alikuwa tu ni mpole, mkimya, anacheka na kila mtu. Hata Salma alikuwa na shida tena. Hata jana tu alikuja pale kwangu akaniambia nataka nikuletee nguo yangu unishonee. Ilikuwa ni saa 11. Nikamwambia sawa. Ndio hivyo tena basi. Naomba tu serikali iingilie kati, Mama Samia tuone. Matukio yamekuwa mengi, hususan hapa kwetu Dodoma. Yamekuwa mengi Dodoma. Hapa Mkonze matukio yamekuwa mengi. Leo tunasikia hili, kesho tunasikia hili. Matukio ya mauaji Mkonze ni mengi. Tunaomba serikali iingilie kati, tuone, tutazame, tutazame. Tutazame.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.